Tofautiana fulani hivi. Hii tofauti tulianza kwenye mambo ya corona, lakini Mheshimiwa Rais Mama Samia akaja kumaliza ule mjadala kwa kusema jamani, kuchanja itakuwa hiari. Lakini huku nje naona watu kama wanalazimishwa hivi kuchanja, wanalazimisha. Nikasema no, hii sio sawa. Rais kasema kuchanja hiari. Na mimi nilikuwa na maoni yangu. Sasa basi jamani, mimi nawashukuru. Kama nyinyi mwingine wanachanja, mimi hapa sitachanja. I was very clear about it. Nadhani wenzangu wachache ikawasumbua. Halafu nikasema mimi mwenzenu kiongozi nimependelewa sana. Kwa hiyo nimepita sehemu nyingi haraka haraka, umejua haraka haraka kweli. Nimejifunza, nimekaa na wazee katika umri mdogo, na wako wenzangu wenye umri wangu hawatapata hiyo fursa. Wewe ufanye kazi na mzee Warioba miaka 3, Dr. Salim, mzee Agustino Ramadhani, ukaenda wakina Kabudi, ukaenda wakina Mvungi, ukaenda wakina Butiku, hao wote wanaleta historia kubwa kabisa, ukawa kina Profesa Baregu hivyo. Nikasema na huko mawilayani kote, kwa sababu hakuna chuo anakufundisha mkuu wa wilaya anafanya nini. Nikasema nitaanzisha shule ya uongozi. Shule ya uongozi hii nitakuwa nafafanua kuhusu mambo ya uongozi, historia yangu, experience yangu, uzoefu wangu, ni vitu nilivyojifunza, vitu kama hivyo. Ikaleta mtihani kweli, mtihani mkubwa. Sasa hapa nisamee, maana ilibidi hata nafikiri speaker wakati ule ndugu yetu ndugu Job Yustino Ndugai akanitafuta akasema, sasa ndugu yangu bwana, hii kitu inabidi uache. Akasema niache? Kwa nini niache? Akasema unajua ni upepo, kwa hiyo acha. Nikasema lakini kiongozi umesema tuongee kama mtu na mdogo wake. Kweli unaniambia mimi niache kwa sababu ya upepo? Upepo? No, sisi tunafundisha vijana wa CCM na mimi nimekuwa mkuu wa mafunzo ya Chama cha Mapinduzi. Nafundisha vijana wa CCM, ni vijana madhubuti sana, madhubuti sana sana kabisa sana. Samahani, kuna simu muhimu imeniingia na tunasema. Halo, unasema nini? Nipo kwenye kipindi. Unaenda kumchukua mama maelezo? Ah, mwambie mama akachukue maelezo polisi, hakuna tatizo. Kwa hiyo umeshafika nyumbani? Nenda mkachukue maelezo ya mama nyumbani. Asante. Unajua jana usiku dada yangu alivamiwa, kwa wameripoti polisi. Kwa hiyo polisi wamemchukua maelezo dada yangu. Saa hizi wanakwenda kumchukua maelezo mama yangu. Yes. Kwa hiyo mimi nikamwambia mzee Ndugai, mimi bwana najisikia kidogo mtihani kwamba niache shule ya uongozi tu kwa sababu ya upepo. Upepo gani? Au kuna kitu gani mimi sijakifanya, nimekifanya vibaya? Akajaribu kunisihi hivi, na mimi napenda kudadisi, unajua napenda kudadisi, niambie kwa nini, kwa nini, kwa nini. Nikamwomba, naomba siku 5 nakuletea majibu. Akasema no, nakupa siku moja tu, kesho yake. Nikamtafuta mzee mmoja hivi, mzee wangu nampenda, nimuulize mbona hao wananilazimisha niache shule ya uongozi kwa nini? Sikumpata. Kwa hiyo naenda kwa spika na majibu yangu mwenyewe. Nikaenda nikamwambia spika, Mheshimiwa Spika, nimetafakari. Mimi sitaacha shule ya uongozi kwa sababu wanaotaka niache shule ya uongozi hawajanipa sababu ya msingi kwa nini wanataka niache shule ya uongozi, na ndicho nimefundisha vijana wa CCM. Vijana wengi wa CCM, na mimi nilikuwa mlezi wa vijana wa CCM wanasoma chuo na chuo kikuu. Nimewafundisha ujasiri wa kusimama imara, kusimamia maslahi ya nchi yetu. Kwa hiyo mimi sitaacha. Moja. Kuna kauli pale aliniambia yeye kama atakuwa atafuatilia anajua. Kanieleza bwana, unajua itakuwa hivi na vile. Nikasema sasa kiongozi, rohoni nikamjibu, wewe sio Mungu. Ehe, kusema wewe sio Mungu. Mungu ndo anaamua hatima yangu ya leo na kesho, si ndio? Kwa mimi kama nimekataa hivi, nikaondoka. Akaniambia basi unaweza kwenda. Utaondoka hapa, utaondoka hapa. Sasa mimi ndo nikamwambia kwa roho, nitaondokaje hapa bungeni? Nitaondokaje? Anayeamua mimi niondoke hapa Mungu. Alafu viongozi ndio inafuata.
Alinipenda sana, na nasema hapa nikisema kwa unyenyekevu na kwa heshima kabisa, alikuwa anajaribu, ni kama alikuwa anaona kitu ambacho mimi nilikuwa sikioni, kwa sababu anaongea kwa upole, anasema polepole, acha hii kitu. Anasema wewe mbona unahangaika kuniambia niache? Kwa nini? Sasa anahangaika. Nikasema hapana. Akasema basi bana. Nikaondoka zangu. Nikashtakiwa kwenye kamati ya wabunge wa CCM. Nikashtakiwa kama mimi nina matatizo ya maadili na nini. Kule sio kila mtu anaenda. Kwa mimi nikaenda, nikasomea mashtaka, nikayakana yote. Mniruhusu leo sitawatajia mashtaka kwa sababu tunakubaliana tusiyaseme. Nikayakana yote categorically kabisa, na nikasema ninyi ndio mnatakiwa msimamie chama. Tukatoka pale tukaenda, nikaitwa kamati ya maadili ya chama ya Mzee Mangula, napo nikasoma mashtaka nikayakana yote, na nikamwambia mniruhusu niwaambie kuna vitu mnatakiwa mfanyie kazi kama chama. Baada ya hapo tukaondoka, nikaondoka nikasubiri sasa hatima yetu. Hiyo ilikuwa mwishoni sasa mwa 2021, mwanzoni mwa 2022. Na tarehe 14 ya mwezi wa 3 mwaka 2022 ikampendeza Mungu na Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan akaniteua kwa balozi nchini Malawi. Nimeteuliwa leo, barua ilisema unateuliwa leo na uapisho ni kesho Chamwino asubuhi. Nikasema, nikaenda kuambia wasaidizi wangu, jamani, kazi ya ubunge imeisha, rais imempendeza Mungu ameniteua, imempendeza yeye pia niwe balozi wa nchi yetu Malawi. Kwa hiyo nikatafuta suti nzuri, nikaenda Ikulu nikaapishwa. Baada ya hapo kazi ya ubalozi ikaanza. Na mimi watu wakaanza maneno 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 maneno, wewe unajua umetupwa, umepelekwa huko, umetupwa, umetupwa. Mimi nimewajibu wengi sana, tena kwa sauti ya chini, no, mimi sijatupwa, kwa sababu Mama Samia hawezi kunitupa mimi. Nikikumbuka maneno ya Mama Samia rais wetu kwenye halmashauri kuu ya 2021 tarehe 30 mwezi wa 4, maneno mazuri, nikasema no, tusimchanganye, msinigombanishe na Mama Samia, hawezi mimi kunitupa. Ameona kuna kazi ya muhimu kule mimi nikaitende, na pia ameona mimi imetosha humu bungeni, nishachangia sana, nimeshakuwa kwenye chama, nimeshakuwa kwenye serikali kwa wilayani, umenielewa, nimeshakuwa kwenye tume ya katiba, nimeshakuwa kwenye Azaki kama kiongozi wa juu kabisa, nimeshakuwa mtaalamu, nimefanya kazi na serikali kwenye ngazi ya utaalamu. Wache akisema nenda kwenye utumishi wa nje, kuna kazi kule maalum ya kufanya, ya kulinda, kuyatetea, kuyapigania, kuyaendeleza maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano. Nikapaki vitu vyangu Malawi, nikakaa pale kama mwaka mmoja. Sasa wakati nawabishia wale watu waliosema mimi nimesukumizwa huko, lakini nikasema sikiliza bwana, lisemwalo lipo, kama alipo linakuja au lipo. Nikasema sitaki kulitilia maanani, lakini msilipuuze. Kwa tukaanza kuchapa kazi, mambo mengi kabisa. Na hapa nataka niweke disclaimer, nataka niweke indhari. Mimi ni afisa wa kiapo, nimekula kiapo, na kwenye kula kiapo sheria ya public service ndio inasema bayana, mimi na sheria hii inasema hata nikimaliza utumishi wetu kuna mambo ambayo mimi nimeyajua kutokana na dhamana niliyopewa na Mheshimiwa Rais, marais wote hata waliopita, siwezi kuyasema mambo hayo unless rais aniruhusu kuyasema. Lakini pia sheria ya usalama wa taifa vile vile, lakini pia kwetu sisi kwa utumishi wa nje tunazo kanuni za utumishi wa nje. Kwa hiyo nitakuwa naeleza kwa lugha ya jumla. Nikaenda kwa sababu kuna mambo mnafanya, unaona mbona mi nataka matokeo. Nakumbuka tangu mimi niko kule kwenye asasi za kiraia, kazi ya kitaalamu, kazi ya kisera, mnielewa, tunakwenda tunafanya kazi hizo zote. Mimi nataka matokeo tu. Mimi ni mtu wa matokeo, yani tupige kazi, kama ni kutatua kero, nafika na kuuliza shida yako nini, ni shamba, wewe una hati, una ofa, umeshapita mchakato gani? Napiga simu pale pale, tunakuja kama ni mwanasheria tunapata next week tunakwenda, kama ni mahakamani natafuta watendaji wa mahakama watuangalie, watushauri na nini, mtu anapata haki yake. Kwa hiyo nimeenda huko nilikuwa bio. Sasa naponaga matokeo labda yanakuwa Si kama vile tumekubaliana, kidogo ninakuwa napata kasimanzi hivi. Kwa hiyo hii sitafafanua kwa kina. Kwa hiyo nikasema hapana bwana, labda ni kawaida. Ehe, ndio. Mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili 2023 Mheshimiwa Rais akanireassign kwenda Cuba. Nikasema oh, asante Mungu, asante Mheshimiwa Rais, imekupendeza unipeleke Cuba, Havana, kituo cha kimapinduzi, wapigania ukombozi, wana mapinduzi. Cuba ni kama sehemu yao ya hija, na mimi nimepewa heshima ya kwenda pale. Wakasema wewe Malawi ilikuwa karibu, sasa unatupwa mbali. Na kweli Cuba ni mbali, ndio kusafiri siku tatu, siku tatu, ndio mbali sana. Umetupwa. Nikaendelea kuambia mimi siwezi kutupwa jamani, Mama Samia ananipenda mimi, kwa hiyo sijatupwa. Nikaenda Cuba. Fika kule sukuma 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 sukuma, mwaka wa pili sukuma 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 sukuma, mwaka wa tatu. I have come to the conclusion. Hapo kabla, labda mwaka wa pili, nikasema Mheshimiwa Rais anahujumiwa, kuna kazi zake watu wanahujumu, haziendi makusudi. Na nimeshakuwa na audience, nimesema haya mambo kwa viongozi wote waliokuwa chini ya Mama Samia, wote nimewaeleza. Nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Mpango, nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa kina, nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kwa uchache nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Waziri wangu wa mambo ya nje anajua changamoto ambazo tunazipitia, si ndio? Ehe. Na mawaziri wengine wao wamekuwa mitihani tu. Kwa nikasema lakini imenitafakarisha sana. Sasa yani yale mambo ambayo nitakuwa siwaambii mifano specific kwa sababu ya matakwa ya kisheria. Lakini conclusion yangu ni kwamba